Yangu nitazikwa naye.
Kikosi cha Yanga alfajiri ya kuamkia leo Alhamisi Februari 23, 2023 kimeanza safari ya kuelekea nchini Mali kwa ajili ya mchezo wa raundi ya tatu wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako ya nchini humo. Yanga inakwenda Mali kuzisaka alama tatu muhimu ili kujiweka sawa kwenye msimamo wa kundi D ambalo wapo US Monastir ya Tunisia, TP Mazembe ya DR Congo na hao Real Bamako ya Mali. Kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC ambao ulichezwa siku moja kabla ya safari, Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la ushindi likifungwa na Clement Mzize. Kocha Mtunisia Nasreddine Nabi aliwapa mapumziko ya asilimia kubwa wachezaji waliotumika kwenye mchezo wa raundi ya pili kwenye Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe ambao Yanga waliibuka na ushindi mabao 3-1. Orodha kamili ya wachezaji 24 wa Yanga waliosafiri kuifuata Real Bamako ya Mali ni hawa wafuatao. Makipa wa kwanza ni Djigui Diarra akifuatiwa na Metacha Mnata, Eric Johora. Mabeki ni Mamadou Doumbia, Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari, David Bryson, Joyce Lomalisa. Kwa upande wa viungo kuna Faridi Musa, Mudathir Yahya, Zawadi Mauya, Salum Abubakari, Yannick Bangala, Khalid AUCHO na Juma Shaban. Na upande wa washambuliaji kuna Jesus Moloko, Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Stefan Aziz Ki, Tuisila Kisinda, Dickson Ambundo na Clement Mzize. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Jumapili ya Februari 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Stade du 26. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Jumapili ya Februari 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Stade du 26 Mars nchini Mali kuanzia saa 1 kamili usiku. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.